Matthieu chapitre 25, le verset 46. Matthieu, unaweza kutusomea kama umepata. Matthieu chapitre 25, 46. Na mwingine anaweza kutukamatia 1 Corinthiens chapitre 15, le verset 50 jusqu'à 54.
Matthieu chapitre 25, le 46e verset, je lis.
Dans le nom de Jésus.
Heureux ce serviteur
Heureux ce serviteur
que son maître à son arrivée
que son maître à son arrivée trouvera faisant ainsi.
trouvera faisant ainsi. Je vous le dis en vérité,
Je vous l'ai dit en vérité,
il établira sur tous ses biens,
il établira sur tous ses biens,
mais si c'est un méchant serviteur,
mais si c'est un méchant serviteur.
dise à lui-même, mon maître tarde à venir.
Il y a des gens qui disent que Mungu anakawia kuja. Alléluia. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a la Bible Swahili pour que tuisikie vizuri? Alléluia. Hakuna Swahili. Kuko mwenye anasema Mungu anafanya nini? Il y a certaines personnes wanasemaka vile depuis balianza sema que il revient bientôt. Mais bamoya banachunga zamu na bengine banasema anakawia. Batusome 1 Corinthiens chapitre 15, le verset 50.
1 Corinthiens 15, le verset 50, je lis dans le nom de
Dans le nom de Jésus.
Ce que je dis, frère, que la chair et le sang ne peuvent hériter le royaume de Dieu,
Ce que je dis, les sangs et le corps ne peuvent pas hériter le royaume des cieux.
et que la corruption n'hérite pas l'incorruptibilité.
Yes.
Voici, je vous dis un mystère.
Voici, je vous dis un mystère. Siri, njo ile.
Nous ne mourrons pas tous,
Hatutakufa sie bote,
mais tous nous serons changés.
mais sie bote tutabadilishwa. Amen. Ikaa kwa miguu yako. Mada yangu ndogo ya asubuhi ya leo inasema baada ya kufa, après la mort. Haleluya. Kila mtu anasikiaka kifo inakuwa, na kila mtu anajiuliza wakati nakufa ninaenda wapi? Na watu wote katika dunia wanakuwa na safari tatu wanazozifanya chini ya jua. Safari ya kwanza ni safari ya kuzaliwa. Kila mtu kabla hajaingia duniani anapita ndani ya tumbo ya mama, anazaliwa. Na safari ya pili ni safari ya kuoa na kuolewa. Wakati unakuwa katika dunia, kuna safari utafikia ambapo utaoa na utaolewa. Na safari ya mwisho ya mwanadamu ni safari ya kufa. Kila mtu katika dunia hii siku moja atakufa. Ukuwe mzungu, ukuwe mweusi, ukuwe munene, ukuwe mwembamba, iko siku utakufa. Hata ukemee pepo ya mauti namna gani, kuna wakati moja utakufa. Hata wakufunulie wakwambie kwamba roho ya mauti ile hiyo ikimbie, ipo wakati hiyo roho itakukamata na itakupeleka. Hata kama ukuwe mtoto utakufa, hata ukuwe mkubwa utakufa, hata ukuwe namna gani, kufa utakufa. Lakini vifo vinapishana. Kila mtu iko na gari yake itamtosha duniani. Baada ya kifo kuna maisha yengine. Kabla ungali katika dunia unaweza fanya mambo yote unayataka, lakini baada yako ya kufa hakuna lolote unaweza kulifanya tena. Unaweza kuwa na magari, wengine watachezea magari zako. Unaweza kuwa na manyumba, wengine watachezea nyumba zako. Unaweza kuwa na pesa kwenye benki, benki hizo wengine wataenda kuzichukua. Lakini wakati uko katika dunia, kuna mengine unaweza kuyafanya na kuna mengine hutaweza kuyafanya wakati umekufa.
Huwezi lomba msamaha kisha kufa, roho yako haiwezi tengeneza. Tengeneza maisha yako wakati ungali duniani. Mpendwa, baada ya kufa kuna maisha ingine. La mort n'est pas la fin. La mort, c'est une transfusion. C'est une transfert. Ni transfer ya kukutosha mahali fulani na kukupeleka mahali pengine. Kuna dunia ingine yenye haiko dunia ya wazima, ni dunia ya wale waliokufa. Mtu anakuwa na date de fabrication, njo date ya kuzaliwa kwake. Kila mtu hapa anakuwaka na siku ya kuzaliwa kwake. Wengine wanasema nilizaliwa le 2 mars, wengine wanasema nilizaliwa le 2 février, wengine wanasema nilizaliwa le 12 avril, wengine wanasema nilizaliwa le 25 décembre. Ile ni date de fabrication, na kutakuwa wakati bataandika kumsalaba yako alizaliwa siku fulani na amekufa siku fulani. Mpendwa katika Bwana, wakati ungali na pumzi, ingali bado inawezekana. Kisha pumzi, hakuna kitu unaweza kifanya. Haleluya. Wakati unaenda lia kumakaburi, unaona mwenzako amekufa, haiko wakati ya kulia, ni wakati ya kujiuliza, ingelikuwa ni siku yangu ningelienda wapi? Wakati kilio iko mkartier, jua kwamba na weye kilio yako itakuwa. Jo, kwa maana usijivune, budongo inakulaka nyama, budongo haikulake mayani. Unaweza kanyangia budongo leo, lakini wakati budongo itakukanyangia, mavumbini ulitoka na utarudi mavumbini. Nashangaa na dunia, wakati uko katika dunia unadharau watu, unaongelea kumeno, hautaki kuongea na watu vizuri, hautajizikaka. Kuna wakati na wewe utakufa, ni watu watakao kuzika. Kuna watu hawezi ingia nyumbani mwao, wanaandika kubibambazi ya manyumba shemesha. Wakati watu wanakufa wanafungula milango. Ni kwa nini? Tengeneza maisha yako wakati ungali katika dunia. Mpumuzi ile uko nayo ikitoka, hakuna kitu unaweza kifanya tena. Haleluya. Ukaona mtu anakufa, jua kwamba banakuambia na weye siku yako iko. Aide-toi à chercher Dieu parce que la mort existe. Mtu mwenye yakufishaka hasikiake buchungu ya kupoteza mtu, na mwasha kufa njo mwenye anajuaka wapi anaenda. Mpendwa katika Bwana, tunaitengeneza safari wakati tuko katika dunia. Kuko wakati haiko wewe ndio ulianzaka hii dunia, kuko wengine walianza hii dunia hawako tena, wametangulia. Walikuwa na magari, walikuwa na manyumba, walikuwa na maisha ya kifahari, lakini wakati mauti ilikuja iliwachukua ikawabeba. Ipo siku na wewe utakufa. Ukatale uitike, kuna wakati ya kuzaliwa na kuna wakati ya kufa. Haleluya, haleluya. Maisha ya avant la mort haiyakuwa nguvu, lakini maisha ya après la mort ndio maisha magumu sana. Kuna wale wanakufa lakini wanaenda sumbuka huko kwenye wanaenda. Ndio kwa maana jifunze namna gani ya kuweza kumtii Bwana wakati ungali katika dunia, kwa sababu ipo siku utapotea. Kuna wale na wewe siku moja watakutia kuma TikTok, wanakutilia nyimbo ya kukuimbia. Kuna wale watakamata foto yako wanaitia kuma stati, wanaandika RIP. Ipo ile siku itakuja. Kuna wale watakuletea mabon de fleur, watakuletea mabouquet de fleur yenye abakukupatiaka ku uzima yako, batekupatia ku mauti yako. C'est possible mtu akuzie même cercueil ya $1000, mais c'est impossible mtu akupatie $1000 wakati uko naishi. Unafiki imejaa watu wanapenda mauti kuliko mtu anayeishi. Gonjwa mfamie, magonjwa ya nguvu. Sai unakosa na kukuchangia makuta ya kulipia nyumba, meukagonjwa na $10,000 banaweza kuifanya juu bakuzike. Ambia jirani yako, ipo siku utakufa.
Muulize baada ya pale. Kwa sasa haina maana, lakini baada ya kufa nini natokea? Baada ya kufa nini nakuwa? Watu wote wanafurahia dunia, hata mzee wa Santa anaweza penda aishi tena. Sai ukagonjwa unaingia mswe namo alikuwaka na kuchukia, atakuya kuswe, baba, baba, Mungu atakusaidia utapona. Bana kutingiza mesa, pumzi inatoka. Utaangalia na wale wenye walikuwa maadui yako, kumbe kitumba hakikuwake na adui. Mtu anayekuwa hai ndio anakuwa na adui. Mufu hana adui. Lakini wakati uko kubuzima utaona batu banakuchukia bure, lakini wakati yako ya kufa na wale waliongea mabaya juu yako watakuwa kukaburi yako ile siku, na watalia na watashitupa. Kuna mwingine atasema acha nimfuate. Nani anaweza kukufuata kaburini isipokuwa ule Bwana wa mabwana aliyekufilia? Na kaburi za watakatifu zinalindwa. Ni bora wafuao katika Bwana. Wale wamekufa katika Bwana hawakufi, wanapumzika. Na siku ya kiyama kuna malaika watakuja, watasema na hao ni wanani? Wale walishinda ziki za dunia, ni wale walishinda ziki. Nataka siku moja mimi na wewe tukutanane mawinguni. Nataka siku moja ule aliyetufilia tumuone. Hauna wajibu ya kujivuna, hauna wajibu ya kuonea watu wengine, hauna wajibu ya kujitapa. Saidia wenzako wakati uko uzima, kwa sababu mtu ajizikake. Sema watu vizuri, kwa sababu uko mzima. Mtu ajizikake, hautajizikaka. Kuna mtu anaweza uza kaburi aseme mimi nakamata hii serikali mtanisikaka ndani wakati uko mzima, lakini afaa akufe. Kuna mwingine anatangulia na kufa mwiko na meme zile saa yake, banampatia ile kaburi, wanasema ile serikali tuizike kwanza amo huyu. Après 2 jours nao unapanda bisi banakuzia kaburi. Ambia jirani yako hautachuziaka kaburi. Haleluya. Unaweza prepare, unasema siku ndakufa mutanizika ndani hapa, lakini hauwezi jizika. Mpendwa katika Bwana, tengeneza maisha yako. Wakati inakuja mbaya, wakati tutazoziona zitakuwa mbaya sana, tengeneza maisha yako. Unaweza sema Bwana nakawia, lakini mauti haijakawia. Mauti haijakawia. Mwisho wako ni ndani ya budongo yenye nafunika ile mionyole na kuzunguka ni kale kapumzi ka uzima. Ambia jirani yako, wewe uko sanduku ya mivunyu. Mama Naomi, ile buzuri uko naiona ni shuka pumzi kiko, meweye ni minyole. Funga macho kidogo, utaona gizi mivunyu iko na kutoka mwili. Ushindwe nao panda 5 jours, gratte mwili yako, utaona kama weye hauko kitu. Unaweza pakala mafuta ya bei ni kwa sababu kapumzi kiko, lakini gonjwa kidogo hata mafuta itakatala ingia kumwili. Unaweza kuwa na pesa, unaweza uza dawa, na hautauzaka sante yako. Mwenye anapanaka sante ni Elohim lui-même. Mwenye anapanaka afya haiko mtu, ni Mungu peke yake. Vizuri zaidi tumpendeze Mungu wakati inakuja mbaya sana. Haleluya. Il est vivant. Il est ressuscité. Matia anasema kuna bose mmoja ye alienda nchi ya mbali, na wakati alienda kaambia batumishi yake, mimi naenda lakini nitakuja. Atakuja kama mwizi. Hakuna anayejua siku wala saa mwana kondoo atakuja. Maisha yako ya kesho ina dependre na vile unafanya leo. Kwenye utaenda kesho ina dependre na gizi uko leo. Gizi uko leo ndio inaturasire kama utaenda mbinguni wala ni momoto ya jehanamu.
Nafsi za wale waliokufa katika Bwana zinaikaa katika mikono ya Mungu wakati yao ya kufa, na Mungu anawalinda, analinda nafsi zao. Haleluya! Il est vivant, il est ressuscité. Mais wewe wakati yako ya kufa, baada ya mauti yako utaenda wapi? Uliza jirani yako, kisha kufa yako utaenda wapi? Chuki ya bure uko nayo, kiburi uko nayo, usherati ni wewe, pombe ni wewe, sigara itoke katika kinywa chako. Zamani ulikuwa unaomba, lakini leo umechanganikiwa. Zamani ulikuwa unapanda milima, lakini leo umechanganikiwa. Mpendwa katika Bwana, mauti inapiga hodi kwa mlango wako, hutaikimbia. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kukua en bonne santé na kuna wakati wa kugonjwa. Wakati ungali na nguvu, unaweza kumtafuta Bwana. Usichungwe kuwa mkitanda ya soin njo uokoke. Ambia jirani yako, okoka leo, wakati ingaliko. Haleluya. Maisha ya après la mort njo inatuconcerne nous les chrétiens. Lorsque tunakufa tunaenda. Est-ce que wewe vile? Imagine un peu, je suis en vie, mais na sanda kufa, après hapa ninaenda wapi? C'est ce qu'on appelle kukutransférer. Bya hapa kudunia vinaisha, bana kutransférer uende uishi fasi ingine. Sasa muro sasa sa kule kwenye utaenda, ça dépend de ce que tu as vu sur la terre. Haleluya! Inalingana na nini? Na maisha yenye uliishi hapa chini ya jua. Maisha gani uliishi hapa? Quelle est la vie que tu as menée ici? Demande-toi, ujiulize kwanza, ubaki unasema Mungu, sai nikitoka mubuzima, sai pumuzi kitoka, mi naenda wapi? Ile transition njo banaita kifo. Ile transition donc kutoka na kuenda njo tunaita nini? Kifo. Maintenant, lorsque utakuwa mwile transition, we batakutransférer wapi? Haleluya! Kuko mwatakufa, atakufa na gari, gari inapinduka, anafanya nini? Kuko mwingine anagonjwaka tu kichwa, anasikia kichwa inaluma, anafanya nini? Anakufa. Kuko mwingine analala hatalamuka. Kuko mwingine anaenda na bateau, bateau inapinduka, anazama. Kuko mwingine anakwala, anaanguka. Kila mtu mwi dunia iko na gari yake. Hata mkuwa mapasi amutakufa sawasawa. Kila mtu iko na gari itakuya mkamata. Jiulize mpendwa, akija leo atakukutana tayari? Uliza jirani yako, nini unaifanya chini ya jua? Muulize vizuri, nini unaifanya? À quoi bon de trouver tout ce monde et manquer le royaume des cieux? À quoi bon? Alléluia. Il est vivant. C'est bon d'avoir l'onction. C'est bon de travailler pour Dieu. Mais ce qui est très important, c'est la vie éternelle. Alléluia. Batu biko na besoin baone baraka ya Mungu. Mais utaona baraka ya Mungu mzambi yapata pale uko unafanya. Amen. La mort inaweza kuya na inakuchukua inakubeba, lakini si umepokea Yesu, Jésus est l'arbre de vie, anakupatia uzima par lui-même. Alléluia. Il est vivant. Wote waliompokea Bwana wanafanyika viumbe vipya. Biblia inasema ni bora wafu wafuao katika Bwana. Hein? En français c'est quoi? Hein? Heureux le mort qui meurt en Christ. Alléluia. Heureux le mort. Heri wafuao katika Bwana. Est-ce que wewe utakufa ndani ya Bwana? Mungu ana besoin ya début, iko na besoin ya fin. Utamaliza namna gani? Haleluya. Comment tu vas terminer avec Dieu? Mina interpelle conscience yako ce lundi na kukwambia kwamba mwisho ya mambo yote iko c'est la mort. Kuko siku utakufa, mais si ukakufa, Utaenda wapi? Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, anza ambia Bwana, nipatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Anza omba, ambia Mungu, Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Nitakuwa kama siende mbio, ninaogopa sana nikifikiri mwisho wangu, moyo unashituka ha, seporida hash, nikifikiri mwisho wangu, vyote ni vyabu shaminos kapeladi kama.